Morning, Kenya. This is Kenya News Alerts. Welcome to our show. Today is on the 5th of June, 2025. Again, this is my birthday month. I'm so excited. And good morning to everyone. Good morning to everyone. Okay? This is Morning Tea Show. Karibuni sana, karibuni sana. I cannot see you. Let me see you. Nice. I can see you. Can you see me? Now, karibuni sana, karibuni sana. Jina langu ni Zulfa Kadzo Alkarim. Karibu.
Good morning, guys. How are you doing? I think you're good. You're fine. My name is Tila. Welcome to the show. Okay. Welcome to the show, guys, where we bring you a very good story today. Yeah, na mko hapa kwa live chat vizuri sana. Just comment what you feel like saying, sawa? You're free. Ndio maana watu nawapea that time of mna live chat hapo. Mnatuambia venye mna feel, venye mnaona mambo inafaa kuenda. And that will be good, okay? So wacha tuende mpaka ile time yetu, okay? Na tuchangamke. Ama je, Zulfa, watu wachangamke sivyo?
Now we are going to go to magazeti, okay? So magazeti yanasemaje? Magazeti, kuna seneti ya hoji ujenzi wa makazi ya gavana utakaomeza shilingi milioni 300 ilhali miradi imekwama. Na kuna Askofu Gwajima akaa ngumu hata baada ya kanisa lake kufungwa na serikali ya Tanzania. Alafu wakazi wadai Raila alitoa ardhi isiyo yake kwa miradi ya nyumba. If you would read.
Sina sauti. Sauti yangu imeharibika.
So seneti yahoji ujenzi wa makazi ya gavana. Let us start with that. Kaunti ya Kwale imemulikwa kuhusu mradi wa kujenga makazi ya gavana ambao umedumu kwa karibu mwongo mmoja licha ya kumiminiwa mamilioni, huku serikali ya kaunti ikiamua mdhibiti wa bajeti kwa ucheleweshaji huo. Gavana Fatuma Achani alieleza kamati ya seneti kuhusu ukaguzi wa hesabu za umma, that is CPAC, katika kikao Jumanne kuwa mradi huo unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwaka ujao Machi 2026, kiasi cha jumla kikikadiriwa kufikia zaidi ya milioni 300. Kamati hiyo inaongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' ilihoji sababu ya ujenzi wa makazi ya gavana ulianzishwa wakati wa hatamu ya Bwana Salim Mvurya aliyekuwa gavana wa kwanza Kwale umegharimu kiasi hicho cha pesa, kwa nini bado haujakamilika? So basically they are building that house, the governor's mansion, yeah, and it is taking a lot of money. It has taken 3 million, 300 million, 300, 1, 2, 3, 300 million, and it has taken 10 years to be built, and it is taking more money and more money. Seriously, do you know I've seen mansions being built in like 6 months? I have seen even manors being built like in a span of a year. Castles being built like in 2 years. The castle ni nyumba iko na kama 3,000 rooms in it and a lot of things to be done. So why would a mansion, governor's mansion take all that time and all that money?
Kwani nini wanaweka ndani?
Wakati miradi ya serikali imekwama.
Now we see where the money. Mali sasa unajua niliwaambia mtaanza kuona mahali pesa zinaenda sana.
Mahali pesa, yani sasa hivi mtaanza kuona mahali pesa huwa zina wana swipe zikienda, zinapotelea kwa vitu zingine ambavyo hata si ambavyo si vya maana. Mtu si ajenge tu nyumba simple, nyumba yenye anaweza kaa mahali unajua inakuwa mahali, a place where you can sleep, a place where you can spend, your family can stay at least, hamwezi nyeshewa. Why build something that is taking a lot of money? Na ni pesa ya serikali ama ni pesa ya, sio pesa ya watu, hiyo ni pesa ya wananchi. 300 million, my dear friend, that's a lot of money. A lot. So ukiona miradi ya serikali inasimama, ukiona mambo hayasongi, mambo mengine hayafanyiki, you see? Now and then in just few we just give it few times, unaona sasa vitu zimeanza kutokea, oh, kumbe pesa inaendanga hapa, kumbe pesa ingine inafanyanga hivi, kumbe pesa ingine inakujanga inalanda hapa, you see? And then they come back to us and tell us, sijui tunataka kujenga soko mahali fulani, hakuna pesa, tunaongeza nini ndio at least tupate pesa ya kujenga ile barabara tumalizie, ama sijui tujenge soko gani ijaisha. So you have to know guys, like sometimes pesa huwa inachukuliwa na hao watu wenye wako kwa serikali, wanaenda wanafanyia mambo yao, maendeleo yao kwao, kwa familia zao, and then nyinyi wenye mliwachagua mko hapa bado mnalia, mna complain, but their families, they are okay. That's why you will never see watu wenye wako kwa government ati familia zao zinalia. Nyie mtakuwa huko kwa streets mna demonstrate, mko huku mnapinga finance bill, mko huku mnang'ang'ana SHA haifanyi, and then they're just okay. They're just good. They have nothing to complain about. Why? Because they know pesa yenye huwa tunatoa au wanaenda wanafanyia shughuli zao, wana make sure wako sawa, mifuko yao iko sawa. Hakuna kitu ambacho wanaweza complain ati hawana, haifanyi, sijui reject finance bill. For them they are good. So you have to know kuna tu mahali pesa huwa zinaenda. That's why we always say they take our money, they put in their pockets, and then they come back, they take again, they put in their, yani wanajifaidisha wao. But we need to change that.
Okay, so yeah, we do need to change that. Now let us go to the other thing. Basically, the thing I usually say in Kenya, we lack priorities. We lack priorities. Wabunge, maseneta watofautiana kuhusu mgao wa bajeti. Again, it's like history is repeating itself. I do hope that this time no blood will be shed. Sawa, because the blood that was shed last time was enough. Vuta ni kuvute imezuka katika bunge la kitaifa na seneti kuhusu kiasi cha mgao wa bajeti kwa serikali na kaunti baada ya bunge la kitaifa kukataa pendekezo la seneti kwamba serikali hizo ziongezwe bilioni 60 zaidi. Wiki jana maseneta waliufanyia marekebisho mswada wa ugavi wa fedha baina ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti wa mwaka huu Dora, kwa kuongeza mgao wa fedha kwa kaunti kutoka shilingi bilioni 405 iliyoidhinishwa na wabunge hadi milioni 465 na katika mwaka ujao wa kifedha, that is 2025 and 2026, sababu this one will go until June 2026, yeah. So basically, mnamo Jumanne Juni 3 mwaka huu, kiongozi wa wengine katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah aliwaongoza wabunge kupinga hatua ya maseneta kuzigea ama kuziongezea kaunti hizo bilioni 60. Akasema wizara ya fedha haiwezi kumudu nyongeza hiyo.
And I'm going to quote him and then we're going to talk about him for a moment. Sawa? So anasema hivi, tukimnukuu, anasema hatua ya maseneta kufanyia marekebisho mswada ugavi wa fedha kwa kuziongezea serikali za kaunti mgao wa fedha kutoka hiyo 405 billion hadi 465 billion haina mantiki yoyote. Hazina ya kitaifa haiwezi kumudu nyongeza ya 60 billion na hivyo bunge hili linapinga nyongeza hiyo, akasema Bwana Ichung'wah. So basically, I heard even Sifuna talk about this, yeah? He was saying that money should be given out to the counties. What do you think? That means that we'll be taxed heavily for that money to be really done, yeah?
You know, I don't think hata kama Kenyans wako ready like right now kutax tena, kukupewa kutoa hizo pesa tena. Au wang'ang'ane tu hizo pesa zenye wanaweka huku nje jamani. Yaani wanafikiria sisi naye tuko tu na pesa ziko hapo, wakikuja tu wakisema tumeongeza tax, tunatoa. Kazi yetu tu ni kutoa. You know, like, wacha nikwambia watu sometimes mimi huona nikawa wanatupimia sana. Wanatupimia sana. Okay, wanataka pesa zipeanwe venye inafaa kupeanwa, hatujakata. Ruto ndio inafaa aplan hizo vitu zake venye inafaa apeane pesa za hizi za county sijui za nini. Yeye mwenyewe ndio inafaa kujua venye zinapeanwa. So wakuja kwetu sisi, na kweli basi sisi ni matajiri hata kuliko hao watu. Because when they think about something, they just come. When they think about money, wanafikiria tu kuja kuongeza tax. Yaani wanajua mahali do iko. But we won't allow any. Nyinyi mpambane, mpambane, mfanyaje? Mulipe nini yenu? Mlipe pesa zenyu venye inafaa mlipe. Because actually, guys, we are not ready to be taxed anymore. We are not. Okay? We are not ready to be taxed anymore.
Nasikia hawakusikii vizuri. Inabidi ukaribie microphone.
Kwani iko chini? Sauti yangu ni mbaya. Niko na homa, so don't expect me to shout, because if I shout even now you will not hear me anymore.
So you'll have to be like that. So kuna Patrick Moshiri anasema, anacheka, anasema haha, tutajua tu. Alafu Gypsy anasema I'm on a reverse psychology today, so let us start. So anasema hi Queen Tilda.
Hi, how are you, Gypsy?
Hi Pan-Africanist. So, hi beautiful soul Zulfa. Hi, how are you? So, and then hi Patrick. So Gypsy is doing basically what they do best. Okay, I'm loving that. Now, okay, we are talking about the levy, the what we not levy, but basically what we get tax that. So, haya basi, that is that. Now, habari, if you want to really know more about whatever is really going on, you go kwenye gazeti and you get to really, really understand. Kwenye Taifa Leo, kuna Nation, kuna nini, but I love Taifa Leo because it is always there updating you. So, haya, sasa kwenye our main topic, it's basically Raila gave out, I'm searching for that footage where he gave out that, because you know the thing here kwenye Kenya News are like, we like to come with full evidence. Sawa? So Raila gave out land that does not belong to him. Yes? Kwenye nini? Kwenye nyumba, ndo nyumba zijengwe, zile nyumba affordable housing. Sawa? Now the first question, why would he Give out land that does not belong to him? You know, back in a few, in a really, back in a few year, not years, but months ago, so that light just, my eyes, it penetrated through my eyes, but it's okay, I'm going to adjust to it. Now, huyu Sholei is a whip or something in the Senate, not Senate, the House Assembly. Sawa. She's also a women rep in huko Samburu ama somewhere. Sawa. So basically, she had an issue pia with land. Sawa. So I do think Raila would give out land yenye si yake ijengwe. Sawa. Again, I'm gonna go to, you're always welcome, Gypsy. You're always welcome and you know that. Sawa. So nataka pale wakazi wadai Raila atoa ardhi isiyo yake kwa mradi wa nyumba. Hali ya taharuki inazidi kutanda katika kaunti ya Kisumu huku wakazi wa maeneo ya Koranda na Korando na Kogoni, ni Kogoni, sawa, watishia kuzuia ujenzi wa nyumba unaogharimu shilingi 128 bilioni. You know, I love the way this government is always about billions, yeah? Billions, not millions, billions. Katika ardhi ambayo kiongozi wa ODM Raila Odinga alitoa kwa mradi huo. Wakazi hao wanashutumu maafisa wa serikali kwa kunyakua ardhi ya mababu zao bila kushauriana na jamii. Mradi huo unaosimamiwa na Gulf Cup Real Estates umezua utata zaidi kufuatia tangazo lililotolewa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuwa atatoa ekari 5 kusaidia ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Shamba linalozozaniwa ni ekari 285 ambalo zamani lilikuwa kiwanda cha Kisumu Molasses na sasa imetengwa kwa ujenzi wa mradi mkubwa wa makazi unaitwa LV Marina. Excuse me. Ijapokuwa Bwana Odinga ametetea mchango huo kama muhimu kukidhi mahitaji ya makazi eneo hilo, hatua hiyo imezua ghadhabu miongoni mwa wakazi wanaoiona kama isiyo ya kawaida na kinyume cha sheria. So why would he give out land that does not belong to him?
Let me tell you, serikali sometimes imechukua vitu is like, tusemaje, lakini serikali inapenda kuchukua sana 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 vitu za watu. Inakuwa yani sasa inakuwa kwanza wakiona tu a big land somewhere, nasikia tu hiyo ni ya serikali. Well, mtu anaweza kuwaje na shamba kubwa hivyo? They don't know even there's some people who worked so hard to get that land. So when serikali ikikuja inaona hii shamba inaweza tosha kitu fulani, there is something they do. And there are some people beyond that. Let's not just say the serikali, because there are, I think there are whatever wanaitwa watu, even people behind it. Kuna watu pia wameingia kwa hiyo nini, wameingia kwa hiyo maneno ya serikali. So kuna serikali na kuna wale watu wenye wa serikali wanaenda wanaongea nao, ndio sasa wanapata hiyo land, ndio wakuje sasa wajenge. Wakishajenga ndani sasa ndio ikue sasa ishakuwa ya serikali. But kuna wale watu wameshapokea kakitu mahali, hii land imepeanwa. Okay? So we cannot just keep on blaming the serikali. There are even some people, individual people, the civilians out here. Ndio hiyo land ifike mpaka ifike kwa mikono ya serikali ndio ianze kujengwa nyumba. There are some people wamefanya ukarabati somewhere. So there are some things that are going on that even you cannot understand by yourself, but you will keep on complaining and saying and talking about the government. And maybe the government went through some people, some individuals.
Wakawaambia sasa hapa tunataka tufanye hivi na hivi, nyinyi mnaonaje? Mfanye hivi cause hawa watu wataleta noma, sivyo? Sasa nataka tupitie kwenu ndio hii shamba tuipate. Tukienda tu hivi hivi italeta noma na hakuna kitu tutafanya. You see?
But Waigi, unajua, let me tell you something, sawa. In Malindi, sawa, actually I'm gonna say, I usually say, and if I'm wrong, someone please do correct me, that the Kenyatta family owns like 3/4 of Kenya. Sawa? Like if they decide to sell the rest of, to buy the rest of Kenya, sawa, will be under them. Because kwanza in Malindi they have a really big, big, big land. There's an auntie of mine that wamepakana hapo, sawa, in Malindi. And I don't know how should really someone own so much land? And why does Raila feel that he is entitled to give out land that is not his? I am going to continue. Pale kuna mtu anasema hapa, Tony si Tony, ni Tom Mahanga anasema she does not know what she's talking as about. Even she does not know Shollei is a county woman rep for, she's a woman rep. Si Shollei ni woman rep ama? Si ndio? Huo ni Tony, sawa. Let's talk the truth and not mislead, si misled people. You say do not mislead people. And then kuna Samusi, sawa, Nyaituma. Sasa Raila atakuwa landlord. We don't know. Ndio tunauliza sababu wakazi huko wameshaanza kuwa na issue, sawa. And then kuna Raila donated, this is nani, this is Gypsy anasema Raila donated 5 acres towards the affordable housing which belongs to his family. It's a business. We'll first check the nitty-gritty. The developer and Raila have a working business partnership. Now, let me ask, but why is it bringing the issue there? So, because let me continue. Let me continue. Let us listen to this. So, wiki jana Bwana Raila alitangaza kuwa ametoa ekari 5 za ardhi kwa mradi huo wakati wa ziara ya, I'm gonna also search for that footage. We listen. Sawa, ziara ya Rais William Ruto. So tunamnukuu nani? Tunamnukuu George Weda, katibu wa chama cha ustawi wa Kisumu. Anasema alichofanya waziri mkuu wa zamani kilikuwa kinyume cha sheria. Tunataka ardhi yetu irudishwe kama ilivyochukuliwa kutoka kwa mababu wetu mwaka wa 1979 kwa ajili ya kiwanda. Mradi huo. So basically sababu mali ana donate land, it used to be the Kisumu, nimesema pale juu, molasses, si ndio? And that land apparently it was taken from people so that they build that nini, and if that they built that company, sawa. And if the company is not normal, the land obviously should automatically go back to the owners. Yes?
Oh, yeah.
Because like, yeah, si ndio? I believe. Aya. Now kwa ajili ya kiwanda, si ndio, mradi huo ulipofeli ilipaswa kurudishwa kwetu. So Gypsy, what people there are trying to say is that that land was taken from their great grandfathers, yeah?
Grandfathers. Yeah.
And that land was supposed to create that company of that molasses company. So if that really failed, ikisha fail, unajua hii kitu maybe hao watu walikuwa wamepeana hii land sababu you know, if you're told right now, if I have a land here and I'm told they're gonna build a dairy farm there. This dairy farm is gonna employ young people. Your family is gonna be getting something out of this. Obviously, I'm gonna automatically give it. It's like the way people give out land to churches and to, inaitwaje? To build schools. You give it out. But when that stops being for that purpose, you should automatically come back to the owners. And that is what the people there, huyu ni katibu, sawa, this person George Weda is katibu mkuu wa chama cha ustawi wa Kisumu. So now Raila should not come and say that hii land ambayo unapeana na ilikuwa imechukuliwa from watu, sasa anafaa, asidhani anafaa haipeane. Inafaa irudi back to the people who gave out the land in the first place. So I think that is what the Kisumu people are saying. So kulingana na wazee wa jamii na hati Zinazotajwa na chama. Ardhi hiyo ilichukuliwa mwaka wa 1976 na aliyekuwa waziri wa masuala ya kigeni katika wakati huo Dr. Robert Ouko chini ya sheria ya dhamana ya ardhi sura ya 288 ilipaswa kuwekwa amana kwa manufaa ya watu wa Kogni na Korando. Kiwanda cha Kisumu Molasses kilichozinduliwa mwaka wa 1977 kilidhaniwa kingetoa nafasi za kazi. Umesikia? People thought it's gonna create employment, si ndio? Na miundo msingi katika eneo hilo. Hata hivyo, wakazi wanasema ahadi hizo hazikutimia na kituo kilikwama katika miaka ya 1980. Sawa? So basically it did not last. It did not last, si ndio?
Yeah.
Now, enyewe, if I tell you, give me this bottle, I'm gonna go put juice in it. I'm gonna share the juice with you. And I give you the bottle and the juice, sawa, is finished. Sasa chupa ishakuwa yako. Sasa unafaa uchukua chupa upewe producer. Ama chupa unafaa unirudishie.
Chupa ni yako na kurudishia.
Please do. I want to search for that video. Please do continue to explain to the people as I search for the footage.
See the nini? What does it call? The whatever. The land should go back to the people because si hao walishafanyia ndani shughuli yao na wakashindwa na shughuli yao pia kuimarisha isaidie wale watu ambao walipeana shamba zao pale ili watu waweze kupata kazi pale. So when you fail to do something for the people and they gave you their lands, or those people, I think they gave you what it belongs to them. Now, what you wanted to place there so that it can help people, and you've not managed, I think, to make it, you should just take the land back to the people that it belongs to. Now pia waangalie ni nini watafanya. Like that land should, these people should be at least wanalima ndani, wala kupanda food yao, wanapanda food yao hapo ndani. Yeah, there's different types of foods that people could try to plant. Kuna wale watapanda mboga, kuna wale watapanda njugu, kuna wale watapanda mahindi, kuna wale watapanda just different types of crops yenye itawasaidia at least to have food in their homes. But when you came and say you're building something there, like tuseme tulikuwa umekuja unajenga hapo kitu kama factory. Na we know like factories, they're there, and when you build a factory, you lazima utakuwa na I think you'll need to have employees there. So these people, when they gave out the land, I think they knew we are going to be employed in that company that is being built there. Okay? Hata mimi by the way ukikam nikupee kitu, najua hii kitu sahii nikikupea saizi, I know there's some days hata mi pia nitakosa and I'll just come back to you. Okay? So guys, ukinipa jua ya kwamba kuna siku pia wewe utahitaji. So ukinikujia pia mimi nakuwa na ile moyo wa kufanya nini? Wa kukupea, wa ku turn back. But don't keep that mentality of nani amenikopesha do ama nimemwomba do amenipea. Ama tuifanye hivi, tuiweke hivi. Si nani amekam, nimemkopesha do, inafaa hiyo do kuna siku tu nitaenda anirudishie. Don't put that mentality ati when you give out ni lazima utaenda uichukue. No, wacha ule mtu akae, yeye ule mwingine mwenye umepea akae nayo. There is some, huyu amenisaidia because there is some time, kuna kuanga na difficult times yenye mtu, kuna kuanga na ile difficult times yenye mtu una nini, unajikuta yani unakuwa na pesa lakini sasa hata una, unakuwa na food kwa nyumba but this time round hauna. Sasa unashindwa utaenda kwa nani, and haukumbuki kama uko na mtu ako na deni yako mahali. Okay? Haukumbuki. Lakini you'll just go try and say Let me go and try to see if some nani has something to help me, okay? Let me tell you, sometimes life huwa inakuja inakuwa ngumu, hata inakushinda, hata unakuwa mtu wa vitu kwa nyumba, lakini ikikuja kwa difficult life wewe unapata kabisa umekosa. But people, let me tell you, Raila, what he did, so, or maybe let's say maybe inamfaidi yeye, but maybe there is even some amount that he got, ndio akaona because sina nini, because sina land kubwa mimi, nitapeana yangu kidogo na niende mahali nichukue kuna ingine kidogo na iweke pamoja, and then these things zitafanya nini? Zitaflow. Okay? So but it's so bad hiyo land na ama wachukue basi hao watu wenye kama hawana manyumba waweke ndani free of charge. No, hakuna kunini kulipia, because you are building houses and telling us, sorry guys, you're building houses and telling us that affordable. Let me tell you, mtaniwia radhi jameni, homa inanipeleka mbio. Hey, hey, even my voice is almost disappearing. I'll be talking now, I'll be whispering. But it's okay. I gotta just try my best today. Well, Okay. Raila, ile kitu anafaa kufanya saa hii, sawa? Unajua Raila anajaribu kuimpress Ruto. Okay? Ndio apate ile kitu anataka pale, kama ni some amount, cause hata akienda retire, atafanya nini?
Yeah.
Anataka pesa fulani pale. So anasema hii lazima ni impress huyu mtu, sawa? Kakitu kakue kanaingia kwa banki yangu at least, hata nikienda kurelax pale home, mimi nitakuwa sawa. Nitakuwa sawa.
Hey, let me ask you right now, the Raila family, the Odinga family ever really go broke?
How will it go?
Pesa washakusanya, wamekusanya pesa msee. Sawa, so like when Gypsy anasema sorry for distractions. Tila, you're right, you don't look well. I think you already talked about that, yeah?
Yeah.
Do not give me that thing. Tom Mahanga says, there's no way anybody can claim the land that was donated, mark the word donated, for molasses and affordable housing. What is the difference for everything belongs to the public. So I think, according to me, I think they would claim their land back. Because this, you know, when we, again, so when I give out cameras to a certain wedding, sawa, I say, but ngoja kidogo. When you donate, you donate. Do you receive it back?
Ukidonate to receive back.
Wale ukidonate urudishiwe.
Yeah.
But basi it doesn't mean ya Raila kupeana.
Si ya Raila.
So basically it is for the public. And Raila is not the one who should be giving it.
Is Raila the public? Raila is the public.
Okay. Say so they were not so basically they were giving out to them. They donated it. When you donate, it does not come back to you. But still, it does not mean that Raila owns the nini. Sindio? Aya, then thank you, Tom Mahanga. Peter Njuguna anasema, I do remember when Raila and the family were living in Kisumu, Molasses Lake region, people bought shares to raise money for the revival. That means this is a Lake region residence property, period. Sawa, huyo ni Njuguna, karibu. Gypsy anasema, in Kenya, donations by politicians means thieving. Yes, the owners of the land can demand through the courts. Okay, so basically, there must be something in the constitution and the laws, sawa, that they can do about it. Like ibaki, it we donate for this one specific thing, and if then that thing is not working, sawa, Then bado it should come back to us. It should not go to housing. Haikuwa ya housing. Ilikuwa ni ya molasses. Sawa. Please do continue as the producer and I search for the video.
But they sitaki kuongea sana walai. I feel like my throat is dry. So talking today is not my thing. It's not my thing. And even I will not shout. And I'm not that person of shouting actually. But let me tell you guys. By the way, kuna mwenye amecomment hapo something. Is it ukidonate irudi? It's like umeenda kudonatia nini? Inakuwa donation ya nini? Like you've gone to donate for the orphans, you've gone to donate blood, you see? But it can't come back. So guys, huh? Use your volume. As I was telling you, if you donate, you don't get it back. But kama imeenda vitu yenye waliweka ndani ikafail, you look something that will create employment. Will housing, if I may ask, Nasikubai, will housing nini create employment for these people? Will it? Because, well, mimi, I don't think so. Housing za wale watu wenye wanaenda tu pale wakae pale, wakuwa wanalipa rent. Huh? Hivyo tu. Asioni ita employ watu wa gani hapo. Yes, unatafuta ukitaka, if this land was donated by the people of Lake Region, inafaa ilete kitu, ilete kitu yenye watu wanaweza kuwa employed, ama wangeweka hapo certain thing yenye italeta watu wafanye hapo kazi and they being paid at least. Housing will not bring money to them. Haita create employment kwa watu hapo. No. Housing inaenda kusaidia hii government tu hii. Nothing else. So I think that's why these people are complaining, because they will not get employed there. Utaza tunaenda kuandikwa kwa nyumba pale, nyumba gani unaenda kuandikwa nani? Sasa unaandikwa aje kwa nyumba? Ni bed sita, room mbili, single room hapo. You see? So hata hiyo no. But they should complain. Wangeweka hapo company ya kitu ingine yenye ina run vitu hapo, watu wapate nini, wakuwe employed at least. Na maana vitu zingine ukifanya unaangalia hii kitu nafanya by the way inaenda kusaidia hawa watu wenye wako hapo. Hawa watu wenye walidonate shamba itawasaidia. In which way inaweza wasaidia?
In which way?
Inaweza wasaidia.
Inawasaidiaje? Unajua, let me tell you something. You know, if I was president, when I become president, so I will come to like venye alikuwa anasema hiyo Kisumu molasses, sawa, it employs people. You know, venye nimesema pale umeona, the reason why people donated this land, the reason why people were doing everything they were doing back in 1976, sawa, they were given because unajua ukifikiria wewe as a, like right now, sawa, if I'm told give out the Kwale land, people, they want to develop an hotel there. Na hiyo hotel, sawa, itakuwa karibu beach, you know, it is 20 minutes. That land is 20 minutes from the beach, sawa, like 20 basically. So it's just there. And it is really white. Hey, now, So nice.
So nice.
We shall go there. So nice. If I'm told give it, sawa, give it for what? For people, what they will develop like maybe some kind of hotel there, sawa, and that hotel will people will get employment, you will have something, obviously, because you're in the future, sawa. As much as we want to live in the moment, we have to look at the future. So I am like, you really think why these men ama these women were giving out this land, sawa, sababu reason moja, employment. So you think, okay, atakuwa na watu wengi hapo hivi layabout, watakuwa wameshapata kazi pale. Haya, miundo misingi, it will make this place to be like other tourism iko tu yani unajua basically kama Athi River and EPZ. EPZ imebeba watu today is if EPZ. Is it ready? Yes. Let us watch the video.
Na shida tano. Haki ya kibinadamu ya kwanza, haki ya kuishi. Pili, haki ya chakula. Tatu, haki ya malazi. Nne, haki ya afya njema. Tano, haki ya elimu. Sawa sawa. Haya ndiyo maadui matano ambayo tunapigana nayo. Ndio sababu serikali imeweka hii mpango ya Affordable Housing Program. Sawa Jothurwa? Sawa sawa. Ndio sababu sisi hapa tumepeana hapa ekari 5 kwa serikali ijenge manyumba kwa wananchi wetu. Lakini kutakuwa na miradi ingine hapa, shule itajengwa hapa, hospitali itajengwa hapa, na kutakuwa vile vile na viwanda hapa. Sawa sawa Jothurwa? Mnanielewa vizuri? Sasa, halo, halo, halo. Sisi tumesema tunataka kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu. Hatuwezi kusema sisi tunangoja serikali ingine. Tunasema serikali hii ya sasa ifanye kazi kwa watu wetu, sio? Tunataka namna hiyo. Tunataka namna hiyo.
Mbali na mradi huu na ile mradi ya Makasembo, vile vile tuko na affordable housing hapa Kisumu. Nyumba 2400 inajengwa saa hizi na nitapitia hapo leo kufanya inspection. Mpango yetu ni nyumba 15,000 katika Kisumu County. That is our commitment, that is our plan in phase 1. Ndio tuweze kuwapatia makao katika hii program, na hii program tumekubaliana na baba hapa, program ya housing itasonga mbele na tutahakikisha Wakenya wanapata makao na tunabadilisha taifa letu la Kenya. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Nataka kusema mambo mawili tena matatu. Kwanza, tumekubaliana ya kwamba kilimo ya miwa haitakuwa chanzo tena ya umaskini katika sehemu hii. Tunabadilisha msimamo, tunabadilisha usimamizi kwa mambo ya kilimo ya miwa, ili wale ambao wanaendesha viwanda ya miwa hapa walipe wafanyikazi kwa muda, walipe wakulima, na vile vile nimesema for the first time kilimo ya miwa tutalipa bonus kila mwaka vile tunalipa bonus kwa kilimo ya chai, kahawa na zile zingine. Na tumekubaliana ya kwamba hiyo mpango inasonga mbele, and I want to guarantee to the people of this county and to the people of this region that sugarcane will never again be a crop that is impoverishing the citizens of Kenya. It will be a crop that is going to put money in our pockets, grow the economy of this place, and stop us from importing sugar when we can grow sugar here at home. Kisumu hoye! Elea sawa sawa. Ile mpango ya kujenga reli, mimi nilikuwa China na tumekubaliana mambo ya reli sasa itatoka kutoka Naivasha ipitie hapa Kisumu ielekee Malaba ndio iende Uganda. Na hiyo mambo ya reli mazungumzo imekamilika. Sasa ni ile mpango inafuatilia. Kabla ya Disemba tutarudi hapa kupanga mambo ya reli pamoja na nyinyi. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Sasa basi, watu wa Kisumu Dala, mimi niko na maswali kwenu, si ndio? Niko na maswali kwenu.
Kuna watu wanataka kutuambia tuendelee na siasa mfululizo. Mimi nimewaambia watupatie nafasi, mimi na baba tufanye kazi kwanza. Mimi nataka niwaulize nyinyi, hawa watu wa chuki na kisirani na ukabila na kisirani pamoja na mambo ya hasira, mnataka watuharibie nchi yetu? Watu wa kisirani, watu wa chuki, wale wa hasira, wale wa ukabila, wale wa mitego, tunawaambia hawana nafasi katika taifa letu la Kenya. Kisumu hoye! Mimi nauliza nyinyi, mnasema ni siasa mfululizo ama kazi bila break? Mnasema tuendelee na kazi bila break, tujenge affordable housing, tujenge barabara, tuunganishe stima, tulete leri, tupange kilimo, tupange mambo ya uchumi, vijana wapate ajira. Munasema ni kazi bila break ama siasa mfululizo? Munasema aje? Munasema kazi bila break? Wale wanasema kazi bila break nione kwa mkono, wale wanasema kazi bila break. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kisumu, si ndio? Munasema baba na mimi tushirikiane ama munasema tufanye namna gani? Tufanye pamoja ndio tubadilishe Kenya, ndio Kenya iwe na msimamo sawa sawa. Sasa tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Basi leo mimi nimefika hapa kupatiana funguo kwa ile manyumba hapo iko tayari, ile zile ziko tayari na ile ambayo itakuwa tayari kama hii, ingine itakamilika mwezi wa 8, ingine itakamilika mwaka ujao. Lakini kwa sababu wananchi wanaohitaji nyumba ni wengi, pia tumekuja kufanya ground breaking ya nyumba ingine 880 katika uwanja huu, ili sehemu hii yote ijengwe manyumba, wananchi wasikae kwa slum, wakuje waishi hapa mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi, kuna dignity, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Watu wa Kisumu, mimi nawauliza, mnakubali tuungane mimi na baba tuendeshe serikali ya broad based? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Wala wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wala wanasema tuendelee, si ndio? Wale majamaa wengine si mnawajua, wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu wa kisirani, wale watu wa hasira. Mimi nataka niwaambie wale watu wanasema ya kwamba watatuletea kisirani, na mimi nawaambia wasituletee kisirani. Sisi tunataka kuendelea na kazi bila break. Watu wa Kisumu, mnataka wale watuletee siasa mfululizo ama tuendelee na kazi bila break? Tuendelee na kazi bila break, tufanye affordable housing, vijana wapate ajira, turekebishe kilimo, wakulima wapate pesa, tuendelee na uvuvi, watoto wetu wafanye ajira na tuzalishe chakula ya kutosha. Mimi nimefika hapa na baba na tumekuja hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo, kwa sababu mulitueleza ya kwamba tuunganishe Kenya, na tukiunganisha Kenya tusukume mambo ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Si mlituambia tuunganishe Kenya? Ndio mnaniona nikisimama hapa na baba, tumekubaliana kuunganisha taifa letu la Kenya na kusukuma mambo ya maendeleo, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Kisumu hoye! Tumekuja hapa kazi na tatu. Kwanza tumekuja kuanzisha affordable housing ya kule sehemu karibu na airport, na mimi nataka niwaeleze watu wa Kisumu, huyu baba ametupatia kama serikali ekari 5 ya Jenga affordable housing kwa manufaa ya watu wa hapa Kisumu. Na sababu hiyo ndio nimekuja hapa kwa niaba ya serikali ya Kenya kumshukuru baba na kuanzisha hiyo mradi. Nyumba 750 ya bei nafuu itajengwa hapo. Tutaweka bilioni 3.5 na nyinyi wananchi wa Kisumu mtaenda kuishi pale kwa bei ya chini ili tuweze kubadilisha maisha ya watu wa hapa. Nyinyi mnajua nilikuja hapa juzi tukaanzisha ile program ya affordable housing. Hiyo mjengo inaendelea, imefika ghorofa ya 7. Inaendelea hapo, si namna hiyo? Leo tena nimekuja na baba ili kuanzisha program ingine ya affordable housing. Pale tutajenga tena nyumba 750. Na Mheshimiwa Raila Odinga ametupatia shamba yake ekari 5 tujenge nyumba ya affordable housing, watu wa Kisumu City wafaidike. Wapi nduru ya baba jameni? Wapi shukurani ya baba nione? Na ndio nimesema kwa niaba ya serikali ya Kenya, kwa niaba ya serikali ya Kenya namwambia Baba Raila Amolo Odinga, asante sana kwa kutoa ardhi ili wananchi wa Kisumu tuwajengee nyumba ya affordable housing. Nimeweka mpango na taratibu ya sawasawa ya kilimo ya miwa. Kilimo ya miwa imeumiza sana wananchi wa sehemu hii kwa muda mrefu, lakini sasa tumeweka taratibu ya sawasawa ili miwa iweze kulipa wafanyikazi, iweze kulipa wakulima, na vile vile kila mwaka tuwe na bonus kwa wakulima wa miwa vile tunapata bonus kwa wakulima wa chai na kahawa. Mbali na hiyo affordable housing, vile vile tunajenga soko 8 mpya hapa Kisumu County. Vile vile tumeweka pesa ya kutosha ya mambo ya blue economy ili tujenge fish landing site ya hapa Kisumu na Siaya pamoja na Migori pamoja na Homa Bay. Tuhakikishe ya kwamba samaki inatembeza uchumi wa sehemu hii. Nyinyi vijana mko tayari kwenda kwa uvuvi? Tulete samaki, tuache samaki ya kutoka China, tuwe na samaki ya kutoka Lake Victoria. Wangapi wako tayari jameni kwa hiyo mpango? Si mnajua Mheshimiwa Raila Odinga amenisaidia kuunda serikali ya broad based. Munasema tuendelee ama tuendelee? Kisumu munasema tuendelee ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Nione kwa mkono. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisumu, wale majamaa wale wa ukabila na chuki mingi na kisirani mingi na hasira mingi wanataka kutupeleka kwa mambo ya siasa mfululizo. Mimi nimewaambia watupatie nafasi, mimi na baba tuendelee na kazi bila break. Nyinyi watu wa Kisumu mnasema siasa mfululizo ama kazi bila break? Mnasema kazi bila break? Mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati eh? Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje? Ati Kisumu mnawaambiaje? Wamesikia hawajasikia? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana maono, ati kazi yao ni majina, Oh, sijui Ruto must go. Oh, sijui Kasongo. Oh, sijui one term. Oh, hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ama mnasemaje Kisumu? Tuko pamoja? These are people who have no vision. They have no plan. They have no agenda. And I want to tell you, we are going to move this country forward. Tumekubaliana Kisumu?
Vile Bwana Ruto amesema, hii mambo ya affordable housing program ni mpango mzuri sana ya kimaendeleo. Maana yake mnajua binadamu wako na haki tano muhimu zaidi. Kwanza ni haki ya kuishi, haki ya maisha, sio the right to life. Pili ni haki ya chakula, haki ya chakula, the right to food, sawa sawa. Tatu, haki ya malazi, right to shelter, haki ya malazi pale ya kuishi, sawa sawa. Alafu nne, mambo ya afya, right to good health. Alafu ya tano, mambo ya elimu, haki ya kwenda kupata masomo katika shule, sio? Ni mangapi? Na hii mambo ya affordable housing scheme inalenga yale mahitaji matano ya binadamu: kuishi, kupata chakula, kupata matibabu na elimu, si sawa sawa? Tena inapata ajira kwa vijana. Si vijana wanapata kazi? Vijana mko na kazi, mna furaha, mna furaha, mna furaha. Tunataka mambo ya umaskini ipiganiwe hapa katika taifa letu. Tunataka vijana ambao wanafanya kazi wapate mshahara sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Vile Bwana Ruto amesema, ile reli inaitwa SGR itatoka Naivasha hadi Kisumu Dala, itoke hapa iende mpaka Kampala. Ikifika hapa Kisumu, watajenga bandari mpya hapa kwa ziwa. Sasa meli itatoka Mwanza.
So that is that, yeah. We've got to listen. Let me read the comments there as we digest that. This is Gypsy anasema, why was Raila riding on the back of Homa Bay when he doesn't hail from there? Questions. Question. Okay? Question. Who is Raila, by the way, now?
Broad based.
Huh? Huh? At the broad base. Raila is broad based now. But then what is Raila? Who is Raila? Even himself is confused. What is Raila now?
Ndio watu wa kwa serikali.
Lakini hata wewe, enyewe hata wao ni nini sasa? What are they? Situationship.
Kwanza ati affordable housing ama affordable houses karibu na airport.
Karibu na airport.
Nyinyi mnajua airport?
Affordable housing karibu na airport. Of which I hear when I'm watching these New York movies, yeah, they usually say that apartments near the airport are not good apartments.
Hizo ni
They are, in fact, when you see in movies, people who live there don't even really good in any. So, but here in Kenya, you know, sababu airport is glorified, yeah, they will be expensive and noisy. Sababu asubuhi, jioni, you know,
Hapo inataka watu
wako single.
na hai. Watu wanakuanga tu hai.
Aha. Walai.
Watu wa mabasi.
Mostly strippers are the ones who live near in the movies, the movies that I watch. Now, Then Samuel Etiang anasema eti Raila donates 5 acres for affordable housing program.
Wa?
This is a theft. Come 2027, if Ruto will lose, then another government comes in automatically. Raila will demand. Ni scam. I'm asking this question respectfully. Sawa?
Because I usually say I will always respect Raila like a certain percent, so that I'm only comfortable with myself. Because miaka ya pale 19 he fought, sawa, and he was jailed, he was tortured, he did what he did, so I'm gonna say I do respect, sawa. Hila, what is he now? He's becoming irrelevant by the hour. Aya. And Etienne anaendelea kusema, Luos, can you open your eyes and brains? Hiyo ni biashara ya Ruto na Raila. Juu Ruto atatumia pesa zake kisiri kufanikisha hiyo ujenzi. Na uniambia atumie bei yake alafu eti akuje eti alipishe eti 2000 affordable. Aeke lift na gym ndani na alipishe hivyo.
Gym iko ndani.
Eh, nisikie hizi hizi kuna gym.
Affordable.
Affordable.
Iko na gym.
Affordable. You know, let me tell you this. There's this show on KTN. Used to come every Sunday. It is hosted by Anandi Wakalenjin woman. I don't remember her name. Sawa. She says, I have everything for everybody. Everything for everyone. Sawa. Everything for everyone. The bed sitter. Sawa. Studio apartment for 1 million. Everything for everyone. This is what they say when they say affordable housing. Everything for everyone, but the
Usione, wanasema usione duka limeandikwa bei nafuu, ukadhani vitu vyenye viko pale ndani ni bei nafuu. Si bei nafuu. Hiyo duka umepita ukaacha.
Kuna wale ambao ni bei nafuu.
Ukipita pale utaenda duka ya kwanza useme hapa awacha niende pale kumeandikwa bei nafuu, vitu ni bei nafuu kabisa.
The highest apartments.
Utatamani urudi kwa hii duka ingine.
Tilda, wewe Mkenya, sawa? The highest apartment you can pay, maybe you can pay, hey, you can pay for, sawa, maybe like 30K. Sawa? Na hiyo utakuwa unaringa msee. Sawa, unakuwa unasema mjamaa I pay 30,000.
Watu umeenda mbali.
Sawa? That is the highest. Let me tell you, that is the highest. Even for me. And I know I can get a standalone.
Na hiyo ni hata 3 bedroom, tuseme ni 3 bedroom.
Yeah, I can get a standalone to pay that amount.
Yeah.
Somewhere here in Enkopir. So you can get that one. And that one I'll be saying, sababu ni standalone, nalipa hiyo hela. So that one I'll be very comfortable with it. But saying it is affordable, standing saying you're going to build affordable housing. Yani hii kitu mimi hii hapa. Hapa. And this is their businesses. This is like they are becoming, unajua, one of the best things to invest in. So, it is real estate. It is real estate. Real estate ni lucrative. I usually say when I start developing things, the first thing I'm going to develop is house. That one is really, hey. Ngoja ulimi inaenda tu. Ukikuu inaanza kunikimbiza. Lucrative. Yeah, look, see lucrative. So it gives you money. How real estate. So this is biashara. Venye unasema wewe Mr. Samuel Etiang, this is biashara for these people. This is biashara.
Yeah.
This is na mnatubeba uduu sana. Huh? Mtu sema hivyo, si ndio? Haya. Then Raila, this is bado Samuel Etiang anasema Raila giving out that shamba directly, benefiting himself from the government indirectly. Wenyewe, it's like we don't know the secrets of the universe. There are people who know the secrets of the universe. You know, my friend was telling me the other day, sawa, kuna watu wanaishi, sisi wenyewe tunafanya nini? Tunawasindikiza.
Kazi yetu tu ni kuwasindikiza.
But my friend said, let me tell you something. Sawa, I don't know where she went. It's like she went somewhere. And then she just video called me. Like it is urgent. She was just like, let me tell you something, Zulfa. I want you to know today that there are people who are living. We are not living. Me and you, we are not living. And we should live.
Tunawapush tu.
Watu kama hawa sasa si. And you know, they have taken the secrets of the universe, the NS universe, the Kenyan, these people, their families are going to be in the serikali tangu mpaka, unless we change, unless we reform, unless in 27 we say no more Railas in the government, no more Kenyattas, no more Who's Nyachaes, no more Onyonkas. No, I think Onyonka nani? I think Onyonka is a family name. I think Onyonka nani? Senator Onyonka, someone. So, no more those people. No more people. No more. We are creating a new thing. We are getting it because these people steal and steal, and then these people are just like, the more they grab, the more they are putting on their side, the more they are gaining. They don't even care about the Kenyan person. No more Rutos. No more Moi people. No more evil. To become, tuanze dynasties zingine. Hakuna dynasties kwa nini sasa anymore. Haya, and then Gypsy says, patronizing the underprivileged public. Thank you. Sad to see, but let them take the goodie bags just the way the other countries have cashed in. Let me tell you, it is patronizing. That is a word. But patronizing is not really good. It is not good. I will not even get into that before I start overthinking of things. Now, one term makes two terms. No, Gypsy, nah. Sawa. And then Samuel, Gypsy, you just laugh, you know. Samuel Etiang says, the government is Tumbo Lililoshiba. Is that a book? That is a set book. Tumbo Lisiloshiba.
Lisiloshiba.
Who did that? People of one. I think my brothers did this one. Tumbo Lisiloshiba. I used to read those set books of my brothers back when in primary. And I would like to urge you, my fellow Gen Z, stop following this. Thank you. Samuel, thank you so much. This is what I say. Ukuje upate Gen Z eti ameambiwa na Raila, wamenitoa kwa serikali, ingieni huko, mmebeba sijui siku hizi anasema, leo anasema mbebe ndoo za unga. Lazima kwanza mchukue sufuria mpige kwa kichwa. What? And upate tu Gen Z ndo huyo. Baba amesema, baba is who? Babu. Babu. Babu aende Bondo. Aya. Can you find something to do to sustain your life? Thank you. Raila is a bat. Ile bat ya, si bat hiyo ya BUT, bat ile bat.
Ile
Ile vampire.
Si ndege, si mnyama.
Hebu niambie ngoma. Si hebu niambie ngoma please.
Ati si nyunyunyu.
Wallahi please niambie.
Nasema si haki, sina sauti ya kuimba.
Baadaye na mambo ndio urimba. Nipe tu hiyo tune ndaichukua. Aha.
Simama imara. Simama imara.
Aha.
Usiwe kama popo si ndege.
Aha.
Usiwe kama popo si ndege si mnyama.
Ah, noma.
Yeah.
Tusimame imara. Tusikue nini?
Unajua Raila asimame imara na wana
Asimame imara. So ndege, so mnyama.
Si Ni nini sasa?
Ni popo. Sawa? Haya. And then Samuel, 100% greed normally leads to interest. Unapata mtu anafanya mambo ya kwake. And everybody, I usually say everybody is a little selfish. Everybody is a little narcissist. Everybody. Now, msimdanganye, everybody. Sawa, because when I come here every morning talking about this thing that I'm talking about, saying I don't want this government, I'm also doing it for myself. First of all, I'm getting paid to be here to talk. Sawa. The other thing, I want this for me. I want whatever, this government is not good for me. Sawa. So it is for me. Mostly it is for me. As much as I want to say it is for you, it is for me too. So everybody does something selfish. But ile ujinga ni these politicians are selfish. Selfish. Is there a word like that? Selfish. Yani basically wako hapo, they are beyond. They are beyond.
Beyond the selfish.
Selfish. Like if there's another word that is higher than self, and let me tell you one in the Bible. I should start preaching. I should start my own preacher channel. So in the Bible, there are 7 greatest sins. 7. And I think somewhere their greed is there. And there's this demon called, your demon naitwaje? It's not Asmodeus. There's a demon that stands for greed.
Is it Asmodeus? Oh, no, Asmodeus gives you power and pride. There's a demon that feeds you with greed. There are different types of demons. Sawa? I'm going to say maybe there are those seven bado sins. Each one of the seven sins, there's a demon that stands for that. Sawa? So basically, they are possessed by that demon. Because ile greed wako nayo, ile greed hao say wako nayo, it is just too much. Unajua kuna ile kuiba. There's kuiba. Obviously, if right now, Tila, you're given, you're a governor of Kajiado County. You're given 465 billion. How much would you steal for yourself? Then be honest. 465 ya kupanga akaunti yako.
Toa hiyo 65. Hiyo 65 ndio mimi naweka kwa mfuko. Mimi
Oh my God.
Watu wachukua hiyo ya juu. Ingine inafanya kazi. Lakini bado
To be honest, and I am really serious. Naweza iba mita kaa so. Mita so. Sawa? For real, naweza iba mita so. Obviously, we all know. Hata nyinyi mnajua, msijifanye ati oh nini nini.
Hiyo ni pesa msee.
Ni pesa. I would steal like 100 million. Sawa, only 100.
But I'll not steal. I'll take because I've been given.
Yeah, you take small.
I'll take small.
Like, charity begins at home. Sawa? So yeah. And then Gypsy is laughing. Then Samuel Etiang says, the government, okay, tushasoma the government, ndio? Aya, Raila is a bat. Then Gypsy says it's called affordable housing markets. Affordable for who? That is a question. Affordable for who? Sawa. And then respect is a two-way traffic. Zulfa, come out of the medieval ways, my friend. Others will end up with a shrunk neck because of the stampede disrespect from the other person. I'm in the medieval ways. What? What? Please do define. Please. Aha. Say. Tell the people something good.
Joni ushangaa. Na nashangaa.
Ukishangaa ya Firauni.
Au sijui ya nini. Utaona ya nani? Anaitoka nani?
Ya Moses.
Musa.
Aha. Ukiona ya Musa.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
No.
Ama ukiyaona ya Firauni utastaajabu ya Musa. We. I don't know. Hebu niambie ilikuwa inasema aje? By the kitambo
Ni kama tukishangaa ya Firauni. So, utaona ya Musa.
Firauni did what?
Pharaoh.
Did what?
You know, Pharaoh went after them. Sawa? And then the water divided. Sawa? And they went inside. And Pharaoh, this stuff. Wait, these people were high.
Sasa hao walipita.
These people were high as they were making these things.
Sasa
Wewe unatupaka aje mafuta kwa mgongo kwa chupa? Unaona? Like what? It is really actually comfortable kupakwa mafuta kwa chupa kwa mgongo.
Ati?
Tell the people whatever you want to tell them.
Wacha tu mimi staajabu basi.
Staajabu ya Musa utaona Firauni.
Na staajabu
Utayashangaa ya Firauni.
Wacha tu ni staajabu ya Musa kwa sababu Musa ndiye aliyekuwa na mambo ya kustaabisha. Wasikia? Ndio sasa yani anaweka mti chini, inageuka inakuwa nyoka, anaishika tena inageuka inakuwa mti.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Why does it not coming well? Why does it not coming? You people.
How?
Ebu type
Ebu let me Google that one. What?
Staajabu ya Musa
Ukistaajabu ya Musa unayaangalia.
utayaona ya Firauni. But the Bible, niwaambie mtafika mbinguni mkuta hakuna Biblia mahali. But people, let me make my Kene a Marvin to be okay. Okay?
And let me tell you now, guys, what?
Wanasema ukistaajabu Musa, Firauni. Ndivyo nimekuambia.
Sasa si nimekwambia.
Nimekuambia ni ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Si ni hivyo?
Na nilikwambia ukapasua, ukaniambia hapana sivyo. Sawa.
Sio ati hapana, sio hivyo. Nikwambia sasa sikumbuki venye ilikuwa inasemwa. Sasa ndio maana nimerudi nikakwambia sasa inafaa ustaajabu ya Musa.
But what did Firauni do?
Ya Firauni yani ni yale yenye Musa alikuwa anamfanyia. Yaani alikuwa anashangaa pia yeye. Anashtuka.
Mimi the 9 plagues.
Mimi I don't know.
Were they 9? 10 plagues. 7 plagues.
Ndio anashangaa hii kidogo hizi zimejaa.
Lakini that guy Oh God, let me tell you, as we continue to talk about this, yeah, Pharaoh had already accepted to let the people go, but God was like, nah, bro, sawa, you're gonna see more.
Kidogo.
Aha, say.
So wacha tu tustaajabu ya Musa. Tutayaona ya Firauni huko.
Tunayaona.
Sisi tushaona, tumeshastaajabu na tushayaona ya Firauni.
Tunayaona.
Hapa ni Raila na nani?
Hapa ndio I think No, I think basically nani Musa is nani is Raila and Firauni is the other one.
Na Ruto. Lakini sasa wote wamekuja wamekuwa Firauni.
Washakuwa eh.
Ambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. So guys, aturudi wapi? Misri.
Firauni, Musa. Aturudi huko.
Aturudi Misri. Ati Zulfa. Zulfa, where is your mind? Eh? Amerudi Firauni. Misri ndio kulikuwa kwa Farao.
Na si Firauni pia ametoka Misri.
Farao hajatoka Misri. Farao bado ako Misri. Sasa sisi tulitoka huko tukienda Kanaani tukaacha Farao.
Sawa.
Like namna that. So our people, this thing of Firauni and Musa and whatever it comes on this thing of Ruto and Raila, let's say just the government, okay? My voice is coming. Kumbe I can shout.
Yeah.
Lakini inafika mahali lazima.
I have to make you laugh first. So,
Tukistaajabu ya Musa.
Tukistaajabu ya Musa.
So guys, So tuambie lakini to be here we are talking. Sawa?
No, I must read this one and then you continue to talk. So basically, as Samuel Etiang says, watching and following live from Busia Teso, actually, mnafanya kazi nzuri. Let's show Kenyans the right way to go in life or else watapasuka msamba. And that is the issue, my dear. Thank you so much. Actually, welcome to Kenya News Alerts. Sawa, this is where we do this thing on a daily basis, okay? So, I hope, sawa, I do hope that the Gen Zs, anyway, Gen Z mmeona mambo ambayo yamefanyika. Now, the more, if we become our parents, and I usually say this, and I do love my mom and father, because obviously, so, but our parents were, I'm going to say, they were, most of them weren't educated. Sawa, because education ya free imekuja juzi. So most of them weren't educated. Ama education was not really, really. Ukifika class 5 uko fiti. Nakumbuka hujafika form 3 ukafanya constitution. Ukajua constitution, because form 3 there's in history there's constitution, sawa, where you learn more about constitution. Now, so they didn't know their rights. And they put, it's like they put all their hopes. Kumbuka Kenya ni changa. Sawa? Kenya ni changa sababu we got independence hapo 1963. Sawa? We are old. How old are we as Kenyans? 60 what? 62, 61?
62.
62.
Wakisema 62 hapo.
62, si ndio? So basically kuna mtu ambaye alizaliwa 1963 hajaretire. Young people. 60s you're still young. Yes? Yes?
They are young.
Yeah?
They are young.
60. Si uko shule bado? Kama wewe ni mwalimu uko shule, kama ni daktari huja, the doctors even retire. Now, So they gave out the power. They were like, if these people fought for us, Raila was here, akibishana na Moi, hao ndo watu walikuja, oh, wakafanya, wakafanya, wakafanya. They let them. But now that power they gave out, unapata mtu hata hajui MP. MP anamuonaga once akuja kupewa ile 100 na sukari na leso. You give out power, you give out power, you let these people, we gave them so much power. So they dug a hole and they were digging a hole and going back and going back, and now it's really dark. It's really dark there. So in that hole where they put us. And now as the Gen Zs, we're trying to climb and see the light. And these leaders wanajaribu kutufunikia pale kwenye ile shimo. Like, stay there. Stay there. You know? Stay there. But we are fighting to climb out of that hole. To be in the light with these people, because we divided. So, kwa kuna class fulani, political class ambayo wanaishi life fulani, na ikabaki kuna C ambayo hata in fact hata sisi ambao tunawazindikisha wao. And for the longest time, we've not known our rights, we've not known we deserve better, we've not known that we are the bosses, that we are the people who, the power is for the people, by the people, and the people. We, democracy. And now, as the Gen Zs, we are trying to climb. You saw, we climbed, they killed us. Ukitoka twa, trying to get out of the darkness that our parents really, as I'm trying to say. So if you find a Gen Z that still wants to remain in that darkness, you're failing us as a generation. Let us climb out of that hole and be here. See the light. Enjoy all the benefits that the referendum of the constitution brought. Let us enjoy these things. And we shall do another referendum where it is not a must for a president to go for any. But then it should. Inabaki unafanya term moja, hakuna kurudia hii kitu. Kama the first one ilikushinda, ya pili utafanyaje? Ya kwako yanakushinda, ya yangu utayaweza aje? Jamani, utayawezaje? We should. Because these people, no. And so as a Gen Z, if I see you really fighting for Raila, fighting for Ruto, fighting for who, I shame on you. It is us now to bring the alphas out of that hole that our millennials, not millennials, but boomers put at. Do. Yes. We are getting out of that hole, taking the power back. And I usually say this, last year, June 2024, this year, as in last year, the power, something happened. It's like we gained an independence where now the power is for the people. That's why you see the people really fighting and being like, usituambie kitu, hatukubali kukaa venye wazazi wetu walikuwa wanatishiwa kidogo, wanatulia tu. So, yes. Please continue.
So you see guys, ndio I think we have to do something that we wanna, I think at least make, at least we wanna make our country to move, our country to be in a good way, in a good condition, okay? So if we focus on something that we want in 2027, I think we will be on a, kwa tutakuwa na ile kitu ya we are one, we are Kenyans, we are all people that we supposed to focus on the elections of 2027 with a good mind, with a mind of that we are going to choose a leader who will come and make sure that the country is on a good way, okay? And like right now, I think it's the time to propose, yeah, to propose to that person, okay? Tunaangalia pole sasa, tunaangalia pole pole, tuanze kumkatia, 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 tukishamkatia mkatia hivyo ndio tuende sasa tumproposie, tukishamproposia we marriage sasa ifike, ndio sasa tufunge ndoa ya kupata mpenzi wa nchi yetu, Kenya, mwenye ataimarisha nchi yetu ikuwe salama, ikuwe na usalama, I think itakuwa na better security, better education, better health, eh? Yani afya ikuwe sawa, masomo yakuwe sawa, unasikia? Economy irudi ikuwe sawa, so that we can find we are not complaining that much. Yes, you complain, but you don't supposed to complain too much. For me, actually, I like complaining. I like complain. I complain a lot. And I can complain until I cry. So we don't say that you don't supposed to complain. You complain, sawa? But if I complain sana, because it will lead to some things that you won't even understand what's that. So ambao sasa inafaa tukue tumeshaanza kutafuta kipenzi ambacho ama kipenzi ambacho kitafunga ndoa na nchi yetu ya Kenya, kitunze kipenzi chetu, kitunze Kenya vizuri, sawa. Ikisema inaleta akisema analeta affordable housing, tujue ni affordable to a normal mwananchi ama common mwananchi. Economy, we don't want economy to be that much high. We want economy, sorry guys, we want economy at least kila mtu hata akipata thao moja anaweza balance, apate breakfast, apate lunch, apate supper na apate pia vitu zingine pale moja mbili tatu, okay? Unajua like right now watu wenye tunangoja end month ndio tunakuwa na shida. Unamaliza pesa, nafika mahali hata una hata 10 bob ya kununua tu Panadol. You see, Panadol tu. So hata at least hii thao tu, hii thao ama hata hiso unaweza uende ubuy mafuta, ubuy mboga, ubuy kachumvi, ubuy tumajani, ubuy kasukari. But it used to be like that, but now hata sukari ukitaka kununua hata kasukari unanunua sijui kale kadogo. Nisia ambao
Ati?
kale kasukari kadogo kabisa, si ni kambao 20 bob. Sasa ni maneno ya karibu yani usema si ambao.
Chokaa na Wakamba sana.
But like right now I'm not in Kambas. And even mimi shida yangu ni moja, I don't talk language ile sana. Kiswahili naotumia sana na Kiingereza. Sasa mambo ya kuongea lugha, even I always huwa nagombanishwa kwa sababu nasahau kabila yangu. Lakini si ati nasahau. I know you can speak and I can hear you. So the country,
Let me tell you, you should never forget your language, and even you should learn others. You should know all the 43 languages.
Nazipeleka wapi?
Learn, kwani si you're living with these people. When you go to Masai land, you should be there their language.
They should talk. Why did national language came?
It made us lazy. Do you know that back when they wanted to demolish all the tribes, tuongeage tu English peke yake?
Lakini hata iwezi make, hata waileta ati mtu ajue lugha zote.
People like Ari Thuku fought for that.
For what?
For us to get our languages. Yeah. They wanted them to be demolished back in the colonial era.
Okay. Lakini bora unasikia lugha ya kwenyu ni sawa. It's not bad. Tell that person you are busy. Yes. And you so guys, as we were saying, okay? When there's somebody who commented, I think. Somebody has commented there. Akasema vizuri, Raila kupeana 5 acres. Si ati amepeana, ni kwa sababu ameitoa ndani ya roho, ameidonate. Si faida kwa Mkenya wa kawaida, ila ni faida kwake yeye mwenyewe. These people knows the games that they are playing by themselves. And these people knows what they are going to do actually when they finish up this their terms, okay? They are trying to make zile vitu ambazo zitakuja wasaidia au wenyewe wakishakuwa wametoka pale kwenye government ama kwenye serikali, wako nyumbani. They are looking for that thing Yenye wakitengeneza sahii wanajua itawasaidia hapo baadaye, okay? So when Raila gives out that 5 acres, let me tell you, what will he do? Raila has a family, okay? Ako na watoto, ako na grandsons, tuseme grandchildren, Ako na great grandchildren, great great grandchildren, okay? Wako. So hii vitu itakuja kusaidia hao. Nyinyi kama bado mnasema oh ni affordable, mwache kuside sijui na nani. We are not siding with anyone here. We are standing on our own. Okay? We are standing on our own. That's why we complain for everything. And when something is wrong, you have to say it. When something is right, you have to say it. When something speaks nicely to you, you have to appreciate it. When somebody speaks rudely to you, you have to talk to him or her and tell her this is not the, and tell them this is not the way you're supposed to speak to this person. You have to change your languages, speak in a good languages, okay? Like, mostly politicians, they always speak in a certain language, lugha ambazo saa zingine hazieleweki, wanatumia mambo fulani fulani hivi ambayo hata wewe mwenyewe huwezi ukaelewa, okay? So guys, we should be, or we should work on that at least. Well, if you wanna see, what should I say? If you wanna, I think, know these people, just study them when they come to your place, when they are coming to ask for something, because I know when they come to ask for something, they always ask in a good way. Yani, venye utaulizwa, wanajua, hawa watatupea, twende tuulize, twende tuwafanyie hivi, na hicho tu pesa kidogo kidogo ambacho huwa wanapeana, okay? Ndio huwa zinafanya mtu unakuwa blackmailed. Unaona huyu ni mzuri amenipea pesa mingi, au huyu ni mzuri amenipea leso, hata sikukuwa na leso, au ni mzuri amenipea pesa fulani, sikuwa na kitu kwa nyumba. Yes, it's good, but actually guys, let not these people buy us because of electing them, okay? You can take the money, but make sure that money don't spoil your mind, because kama unataka pesa unaweza chukua tu. Because wewe na akili zako, unajua ni nani unaenda kupigia kura, unajua who is better for you, who will work for you in a good way. Okay? Don't just give a person because umeona huyu mtu venye anabonga. But then there are some people, they like our president always bonga in a very good, yani kubonga ni kuongea, to talk. Our president always talk in a very good, yani he always give out a very good speech. And if you listen to it, you feel like this man knows how to speak, knows how to at least make you, Anasema, do you want me to tell you how to make me come? Okay, so he can tell you how to make him come. And if you are not what? Well, how do I put it? I don't want to put it in a bad way. The only sentence that is coming in my mind is in a bad way, and I don't like speaking in a bad way because people always say mimi nachukia president sana. I don't hate the president. I really, really, really love that man kabisa, because kama angekuwa pale actually, like right now, mngekuwa mnaongelelea nani? Mngekuwa mnacomplainia nini? Okay? Is that person who is there for us now, and we respect him because he's there, okay? And we really thank you, Ruto, for the little that you are doing. Okay? We don't hate you. We don't. We love you. That's why we speak about you every time and every. Na sasa inafaa uongelelewe kabisa, cause you are there. People will know the president of Kenya is still alive. Okay? Hata uongelewe vibaya aje, you have to just know. The other countries will know, the president of Kenya is still alive. Lakini tukianza kuongelea Ruto ni mzuri, Ruto anafanya kazi vizuri, Ruto education iko sawa, Ruto, watasema huyu mtu ni kama amekufa. Wallahi. Because for me I believe ule mtu mwenye anaongelewa vizuri, mwenye huwa anasifiwa, ni mtu mwenye amenyamaza pale, masikio yamefunga, macho yamefunga, hajui ni nani, ako tu pale. Sawa? Haizi amka kuja kusema wewe unasema uongo. Okay?
But let me ask you, when did people, like when did we, there's this song back when in high school we used to sing.
When did we fall out of love with Ruto? Because I remember back when he was asking for the seat here, people were so obsessed with Ruto. And then all of a sudden it's like that script flipped, so, and now we hate Ruto. So when was the specific moment? Was it when the abductions? Was it when life became unbearable? When did we fall out of love with Ruto?
Sijui time alikuwa na nini? Time ya campaign.
Campaign ndio wanampenda. They were really in love. They were in love.
Yeah. Lakini sasa ile time watu wali fall out, ile time watu walikuja kugundua this person ni muongo sana. This person vitu yenye alikuwa anasema ilikuwa tu vitu ya uongo. Okay? When people came and realized that alisema atafanya hivi, umeisha mwaka mmoja hakuna kitu imefanyika hapa. Imeisha miaka 2 ndio hakuna, kuna mali tu ameconcentrate na huko. Okay? Like for me, I always see like Ruto has concentrated ku save pesa zake. Kama sasa hivi venye mmemuudhi hivi, akijua tu akamba, hata kama ana come back, let me tell you. Hata kama ana back, kuna kipunda ama kibunda. Anakiweka mahali, Kibunda cha pesa.
Kibunda.
Anakiweka mahali. So anajua
Let me read comments because I know that we are out of time, yeah? So Samuel is Busia in the west, next to the border. This is Gypsy. Tell us, is Busia next to the border?
Border of
Uganda.
Yeah.
Yes? Okay. Atilda, I refuse to join in on the politicians' dirty game. I just sit and watch how they make fools of themselves. But remember, karma doesn't sleep, and karma is a B word. Okay, Ruto always have a presence while addressing the outsiders, but not in Kenyan public. So I'm going to give you 2 minutes to say something that you say, and you say your name. And then we wrap up the show.
Thank you guys kabisa for being with us. Tunawapenda sana. Mnatupea ile morale ya kuja kuongea. Sometimes even somebody hauna muda hata ya kuongea. You just wanna come and just see the camera like this. You don't speak. If you could just take another person.
Can we go live together?
What?
Like we go live together, like we are speaking conversation. Like how we can do it on TikTok.
I don't know. On YouTube?
On YouTube, Yeah.
I don't know.
If you could do that one day, I would just say, why don't we just go all together? And Samuel Etiang, I said, yes, Mr. Gypsy is just next to border. And Samuel, Gypsy is not a Mr. or a Mrs. They are, you say them. You say thank you, them. Yes? Yeah, they don't identify with any of the Mr. or the Mrs. They're just a human being. Yes.
Okay, thank you guys. My name is Tilda. See you when you see us here again another time in the second is second is last. Hivyo.
And the last.
Yeah. So tume combine.
Tumecombine zote, tumezishikanisha, tumeshazitolea mpaka na yeah.
Yeah, So tuonaneni and may God bless you guys. Asanteni sana, tuonane majaliwa. Back to the host.
Back to the matter. So back to me. Then Gypsy says, Samuel, okay, thanks. Now, people, as we've said, let me return the pen to the Nini. This is why Samsung is everything. If you see any other phone trying to do this, that phone is lying to you. Now, this thing really does upset the producer when I say I have a pen. Now, my name is Zulfa. Actually, my mom had to call me and say, use your name. Stop using other people's names. So I'm using now my name. Okay? So, you know I got you, Gypsy. You know I got you. My name is Zulfa Kadzo Al-Karim.
Sawa? So mom, I'm sorry for using Wanjiru and Maina. I'm going to be using my full name now. Okay? And thank you so much for joining us. Thank you to Samuel. Thank you to who else? Let me see. To Patrick. Thank you to Tony Mahanga. Thank you. Nimesema thank you to Samuel too. And then the most biggest thank you to you, Gypsy, and the silent viewers, because I know actually most of you watch silently. And I thank you to those who text me on WhatsApp. Na wale wa Facebook pia, sababu sometimes nasahau kwenda kuangalia Facebook. Tunawakaribisha tena hapa saa 8 mpaka mwendo wa saa 10, where we shall be doing the two combined show that we used to do saa 6. We combine them together, so we give each other one hour. And yeah, tupatane hapa hiyo time. Thank you and bye bye.